Imani hii kwa artist kwamba akioa anakufa kimuziki. Wewe umezungumzia hapo, lakini umegusia gusia kwa juu. Nataka uingie kwa ndani kidogo. Wewe haikuwahi kukutisha hiyo kwamba labda pengine nikifunga ndoa na nini labda muziki kidogo utakwenda tenge, na sio wewe tu, labda pengine na mke wako, kwa sababu nini nyote ni artist?
Haikuwahi kwa sababu mara zote nimekuwa nikiamini katika kile ambacho mimi nataka kukifanya, na maneno ya watu siyatumii kama, yaani mtu akikwambia kitu fulani hakiwezekani, situmii kama ukuta kwamba kile kitu hakiwezekani, ila natumia kama alert kwamba hili jambo kuna tahadhari ndani yake, ninapofanya kuna hatihati ya kutolifanikisha kutokana na watu wengine wajaribu na wakashindwa kufanikisha. Kwa hiyo natakiwa nipitie makosa ambayo waliyafanya ili niweze kuwa katika mstari mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi ukiniambia kitu fulani hiki hakiwezekani, sichukui ile haiwezekani, lakini nachukua ukiniambia haiwezekani kwa sababu hii na hii, naona kweli hizi sababu zinaweza kufanya jambo lisiwezekane, basi nitafute sababu ambayo itafanya jambo liwezekane. Hiyo huwa nafanya kwenye mambo yote, kwa sababu nilipokuwa chuoni niliweza kuambiwa hivyo hivyo pia. Hata kwa marafiki zangu wa karibu wananiambia hutoweza kumaliza chuo au utashindwa muziki, lakini niliweza kufanya yote. Yeah.
Of course ni artist ambaye tunamkubali sana, ni artist wetu. Umeona bana, nataka uniambie kwenye rappers ambao unawakubali kwa sasa, Bando MC unamweka namba ngapi?
Siwezi kumpa namba ngapi, lakini yuko kati ya wasanii wa sasa ambao nawakubali sana. Yeah. Napenda namna ambavyo anaandika, delivery yake. Pia nimewahi kushuhudia kabla hajatoka, kuna shindano mimi nilienda kama jaji, yeye akiwa wanashindana kwa freestyle na nini. Niliona pale uwezo wake sana, hata kwenye jukwaa, kujiamini, namna ambavyo anaweka metaphor zake, punchlines na kila kitu. Ni msanii mzuri wa hip hop ambaye amekamilika.